Tuangazie masuala ya mazingira ambapo ipo haja ya kushirikisha watoto katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wanamazingira wanasema hatua hiyo itasaidia kuhakikisha kuwa uhifadhi wa mazingira unaendelezwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Huku taifa likiungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya uhifadhi wa mazingira duniani tarehe 5 mwezi Juni kwa kuangazia kutafuta suluhu la kabiliana na uchafuzi wa mazingira unaotokana na plastiki, wahifadhi wa mazingira sasa wanashinikiza kujumuishwa kwa watoto katika juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wakizungumza jijini Nairobi katika mpango wa kutoa ushauri na saa uliohusisha watoto kutoka kwa shirika la Green Dimensions Network, mashirika ya kushughulikia masuala ya mazingira ya Klein Forte na lile la huduma ya misitu hapa nchini, nasema kujumuishwa kwa watoto katika uhifadhi wa mazingira kutaleta mabadiliko ya vizazi ambavyo vitaleta matokeo yanayotarajiwa katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
When they are involved, there will be what we call continuity, because the old generation will not be there in the near future. So this young generation will continue with the tree growing and taking care of the environment.
And the small ones, if we mentor them to take care of the trees, they're able to distribute the same. So that is very important, and it's the same thing that we have done in the different schools where we have kids adopt a tree and take care of it until maturity.
Wakati wa hafla hiyo, takriban miti 150 ilipandwa katika eneo la City Park. Zainab Said, Darubini Wikendi.